Na burudani kama ilivyo ada, hapa ndipo pala pake bana. Nikwambie tu kulingana na challenge kutoka kwa Khaligraph Jones, mbabe mmoja kutokea Kenya. Mwanetu wa Chuga anajulikana kama Ollachuga, pia naye ametoa ngoma yake ambayo pia ni dedicated kwa Khaligraph Jones, Popa Jones, ambayo inaitwa Khali Trash. Niko naye mwanangu leo, utaweza kutisha na mambo kibao pia kutoka kwake. Ni Kiswahili TV. Dingi ni aje?
Ochi ni gani babu?
Harakati.
Fulu sana dingi.
Mambo anaenda.
Mzuka ni mwingi.
Khali Trash kama inafanya vizuri sana mtaani.
Hakika hakika kubwa baba, Kali Trash nakimbia.
Zile line zile zimekaje zile?
Ile bana ni kama message kwake kwamba anatakiwa ajishikilie wakati anaongea ongea, aongee kwa break, kwa sababu hip hop ya Tanzania ni kama baba wa hip hop ya Kenya, anatakiwa awe na adabu.
Okay. Okay.
Yeah man.
Zile line tugusie hata kidogo zile za Khali Trash.
Kali Trash.
Yeah. Yo yo yo.
Anakuambia bana, sikiliza. Boya kasifa mpaka anapitiliza kwao, anajikuta ni gangster gangster, yo yo, webi show sio muhuni, labda kwenye mitandao. Unaelewa bana? Ni kitu kama hiyo. Kwao ni kama muhuni wa kwenye mitandao, sio real.
Si ndio? Hiyo ni hatari sana, ni kutoka kwa Ollachuga. Hiyo ni ngoma ya Khali Trash. Mwanangu niambie game lenu la Chuga vipi?
Game la Chuga linasonga kama unavyoona, harakati zinaenda daily, kazi zinaachiwa.
Ndio. Okay.
Kama mtu anafuatilia, kama mtu yuko alert, kama anafuatilia mziki, kazi za Chuga zinaendelea kila siku, tracks zinaachiwa. Kama hivyo tunasonga.
Aha.
Yeah.
Kwa sasa kuna project gani tofauti na hii Khali Trash inakuja?
Kwa sasa nimeachia mixtape yangu inavyoonekana hapa.
Ndio.
Hii mixtape yangu inaitwa Kitu cha Arusha Mixtape. Ni mixtape yangu niliachia mwishoni mwa mwaka jana 2022. Ni mixtape ambayo inafanya vizuri sana mtaani, nasonga, watu wana support, watu wanasikiliza. Na pia baada ya hii mixtape kutoka, nimeachia ngoma yangu ingine inaitwa Mate.
Okay.
Ni drill, nafikiri ulishaisikiliza.
Ipo kwenye kitu cha Chuga.
Hapana, hiyo iko nje ya project hii.
Aha.
Kwa hiyo ni
Kwa nini ngoma yako hii mixtape yako uliita Kitu cha Chuga?
hii mixtape nimeita Kitu cha Arusha.
Kitu cha Arusha. Yeah.
Hii mixtape nimeita Kitu cha Arusha kwa sababu idea ilikuja kwanza kwa sababu ngoma yangu zote, hizi ngoma zote nimefanywa na mtu kutoka Arusha ambaye ni mimi Ollachuga binafsi. Alafu na wote walioshirikishwa kwenye hiyo ngoma ni watu kutoka Arusha. Alafu cha tatu, production yote nzima imetokea hapa hapa Arusha. Nikasema kwa nini siwe Kitu cha Arusha? Kwa sababu ni 100 material kutoka Arusha. Yeah, nafikiri kitu kama hicho.
Ukisema 100 material ina maana hapo umezungumzia studio, umezungumzia artist walio perform huko ndani, lakini pia kitu cha Arusha.
Kila kitu. Yeah.
Kitu cha Arusha nini?
Kitu cha Arusha ni mixtape babu. Ni kitu kinachotokea eneo hili. Kama inajieleza, ni kitu kutoka hapa Arusha.
Sana sana tukiongelea kitu cha Arusha tunazungumzia bangi.
Hiyo sasa ni maneno yako wewe, lakini mimi navyoielewa.
Okay.
Bangi na majina mengi. Kuna kush, kuna shada, kila kitu ni unaweza ukatoa kwa idea yako wewe mwenyewe. Lakini mimi nilivyoita kitu cha Arusha mixtape ni kwa sababu ya kama nilivyoelezea mwanzo kwamba ni 100 material kutoka Arusha, kwa hiyo ni kitu cha Arusha. Au kama ningekuwa nimefanyia Moshi na mimi ni mtu wa Moshi, ningefanya kitu cha Moshi. Nafikiri tunaelewana.
Okay. Ndani ya kitu cha Chuga tutegemee ngoma gani ambayo imeendaenda huenda ikafanyiwa chupa?
Yeah. Nilishafanya chupa ma video kama tatu mpaka sasa hivi. Nishafanya video inaitwa Mwachie Mungu, iko YouTube kwenye YouTube channel yangu.
Okay.
Nishafanya video inaitwa Siombi Pesa, ipo YouTube kwenye YouTube channel yangu.
Okay.
Na latest kabisa ambayo ni video yangu ya mwisho kutoa inaitwa Mate.
Mate.
Inaitwa, sorry, inaitwa Sio Rahisi. Ni video ambayo ipo kwenye ile ngoma, lakini pia nina plan ya kufanya video ya ngoma yangu fulani niliyofanya na Books KCK, Books yule wa KCK, inaitwa Mashabiki.
Okay.
Nina plan ya kufanyia video ndani ya mwaka huu huu, nafikiri nitatoa taarifa zaidi.
Aha.
Yeah.
Mziki wenu wa Arusha umekuwa unasuasua sana, mabeto amekuwa mengi pia, lakini ma MC kuna malalamiko kuwa ushirikiano unakuwa mdogo. Hii kwa upande wako unaizungumziaje?
Kwamba ushirikiano wa wasanii kwa wasanii,
Ma MC chuki zinakuwa nyingi, yani ushirikiano mdogo.
kiukweli sijui kwa wengine, lakini kwa kile ambaye mimi nimehitaji support yake nimeipata. Unajua nisiwe muongo, nilivyo approach Books alitokea kwa muda, nilivyo approach nani anaitwa Omija alitokea kwa muda, nilivyo approach Eliekima alitokea kwa muda, na wengine wengi tu akina D14 niliofanya nao collaboration walitokea kwa muda. Labda wengine ambao niliwacheki baadhi ni kwamba labda ratiba zao zilikuwa zimewabana.
Hii mixtape umesema ishatoka kitambo.
Nilishatoka ya Haina kitambo, ni kama miezi 10 tu iliyoshapita sasa.
Almost one year.
Yeah.
Umefaidika na nini kutoka kwenye mixtape yako? Unaweza ukasema hichi nilikipata kutoka kwenye mixtape ya Cha Arusha.
Kwanza ni credibility ya mtaa. Unajua wewe kama msanii, kama mwana hip hop, huwezi kusema wewe ni msanii alafu huna chochote. Unaambiwa, kwa mfano nimekutana na wewe bana Diko B, oya mimi naitwa Ollachuga ni msanii. Unaniuliza, oya Ollachuga wewe ni msanii sawa, wapi kazi yako? Oh, iko YouTube si a. Kazi yangu mimi hii hapa. Nakupa link labda ya digital platform au nakupa hard copy kama ni flash, kama ni CD, bana kazi yangu mimi ndio hii hapa. Lakini unapokuwa msanii alafu huna mjumuisho wa kazi zako, inakuwa ni kama vile hai make sense. Ushanielewa? Yaani kama sasa hivi yani mtu unakuwa unafanya kazi lakini ile kazi haionekani. Kwa hiyo kwanza hiyo ni heshima ya mtaa, kuwa na mixtape yako, kuwa na mjumuisho wa kazi zako zote. Cha pili, nashukuru Mungu nimeuza hii mixtape kwa njia mbili. Niliuza kwa njia ya hard copy, niliuza kwa njia ya CD na flash. Na cha tatu niliuza kwa njia ya soft copy. Maniga kibao walinicheki, wamesupport kupitia WhatsApp na Telegram. Kwa hiyo niliuza kwa kiasi chake. Sisemi kama niliuza nyingi sana au niliuza kidogo sana, lakini nashukuru Mungu.
Tengeneza mkocha kama shingapi mwanangu hapo?
Hiyo tuweke chini ya carpet kidogo, lakini nilitengeneza alhamdulillah, ilirudisha change niliyokuwa nimewekeza.
Kuna tofauti gani kati ya album na mixtape?
Album ni kama utambulisho wa msanii.
Okay, mixtape.
Mixtape hiyo, sorry. Mixtape ni kama utambulisho wa msanii. Ni kama sasa hivi unavyoenda kutoa intro kwamba bwana mimi naitwa Ollachuga, ni msanii, niko na showcase. Ni kama hizo ni kama utambulisho, lakini album ni kazi maalum. Ni studio album, ni kazi ambayo ni maalum kwa ajili ya imeshakuwa sasa, umeshakuwa ni msanii ambaye ni unafahamika sana, unatoa ile albamu yako sasa ili kuweza kuwafikia watu zaidi. Kwa watu wenzetu kule kama huko mambele mbele kama Marekani na Ulaya huko, mixtape huwa inatolewa bure kwa sababu unatoka kujitambulisha, kwa hiyo ile huwa haiuzwi. Lakini kibongo bongo kwa sababu sisi bado tunajitafuta na uchumi wetu ndo kama hivi, inabidi yule shabiki asupport kidogo ili kesho tena uweze kufanya hiyo album sambamba anayoitaka sasa, hiyo ambayo ni official album, studio album.
I hope umemwelewa kinoma noma Ollachuga na kuambia kuwa kama wewe ni msanii lazima uwe na utambulisho, identity. Hapa tunaongelea album pamoja na mixtape. Kimoja wapo lazima uwe nacho kama wewe ni msanii, lazima uwe na utambulisho. Unatuachachaje sasa, ngoma gani kwenye kitu cha Arusha unaikubali zaidi?
Kwa kweli ngoma pale mimi yani kwa kifupi mimi mwenyewe Ollachuga ni shabiki wa Ollachuga. Kwa hiyo mimi zile ngoma zote 10 pale nazikubali sana. Sana sana sana.
Ipi ambayo unatupa hata mistari kidogo?
Yeah, nitawapa moja inaitwa Sio Rahisi. Nasema wanauliza maswali na majibu wanayo, kwamba mimi ni mkali kuliko wakali wao, kila wakisoma ubao wanabaki na mishangao na wajaza kwa mvua za mabao. Benchi la ufundi lote lipo taabani, kocha yupo hoi kapoteza amani, mashabiki hali si hali, yani ni tafrani, wa kunikaba nani? Hakuna mpinzani. Bless up sana.
Wasanii gani wa Arusha unawakubali?
Kwa Arusha, kwa wale ma legends na kubali wengi sana.
Tajie wawili.
Mostly namkubali Chindoman. Nafikiri ndio role model wangu, ndio aliyeniinspire kuingia kwenye hii game. Namkubali sana Chindoman, ni moja ya watu ambao wameniinspire kuingia kwenye hii game. Wengine na wengine wengi sana, kuanzia Votoloko, kuanzia Nakotunako, KCK, X-Plasters, yani ile cream yote ya hip hop ya Chuga mimi ndio nawakubali.
Wa kike?
Wa kike kwa Arusha. Wa kike kwa Arusha, unaongelea wale wa zamani au wa sasa hivi?
Wote tu unayemkubali au wa zamani wa sasa hivi fresh.
Zedi Wadi yuko fresh, anakuja fresh. Ni moja ambao niliwahi kufanya naye collaboration kwenye, ilikuwa ni Cypher. Ni moja ya rapper ambaye yuko fresh, anakuja poa.
Msanii gani kwenye upande wa Chuga anazingua sana unaona au Miyeyusho?
Mimi siwezi kumpoint mtu, kila mtu anafanya kwa nafasi yake.
DJ gani anakuzingua sana unaona au DJ Miyeyusho?
Mimi nishaacha mambo ya kupeleka ngoma redioni babu.
Kwa nini?
Mimi sasa hivi ngoma zangu nazipush online tu. Kwa sababu media nyingi za Arusha bwana zinayeyusha.
Kwa nini?
Unajua tu kweli usemwe. Watu wana watu wao, unajua. Kwa sababu unaweza ukapeleka ngoma redioni, ukapeleka ngoma redioni, inachezwa ile siku tu uliyopeleka, lakini siku zingine zote hazichezwi. Ogopa mtu anakuambia Umpe hela.
Kama shilingi ngapi mnawapaga?
Nilishatoa mara kadhaa lakini sifikiri kutoa tena. Hiyo ilishapita, lakini nataka tu kutoa mfano mdogo. Wizkid ni mtu wa kutoka wapi? Au tuseme Lil Durk, au tuseme hata msanii yoyote tu wa mbele. Si mtu wa kutoka pale huko. Je, ile ngoma anamlipa anapoiplay pale redioni kwenye kipindi chake?
Ollachuga, ni waambie mashabiki zako pia wanakupataje kwenye social network pamoja na mitandao na kazi zako wanazipata vipi?
Hii bwana, naitwa Ollachuga, ni msanii kutoka hapa Arusha. Naitwa Ollachuga, ni msanii kutoka hapa Arusha. Napatikana kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, natumia Ollachuga OG. Ingia pale utanifollow, utapata taarifa zangu zote. Natumia pia Instagram, jina ni Ollachuga. Niko TikTok Ollachuga, Twitter Ollachuga, kwenye digital platforms nipo YouTube Ollachuga pale, subscribe, cheki video zangu zote, share na marafiki. Nipo Boomplay Ollachuga, nipo Deezer, nipo Spotify, kwenye digital platform yoyote unayotumia wewe, ingia pale search Ollachuga utanipata.
Hakika.
Yeah baba.
Nimetumia bidhaa za Ankal, unga wa poda ambao ni interior and exterior. Unabandika mikanda, unaskimu ukuta za nje na ndani, unafanya kazi vizuri sana. Nimeutumia hapa, nimeuelewa na unafanya vizuri sana. Ankal ni kama udongo wa Makkatul Muharram. Asanteni sana mafundi, tukatumie poda ya Ankal, ni nzuri sana.